Sura yake hivi sasa hairidhishi kama uga wa kitaifa. Mabango yake yamechanika, mbali na ua kuwa katika hali ya lukumba lukumba, ila uga wa Njukiri ndiyo chaguo teule la maadhimisho ya sherehe za kitaifa za Madaraka mwaka huu. Na katika ari ya kuinua hadhi yake, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire aliandamana na wageni kutoka serikali tawala wakiongozwa na katibu katika wizara ya ndani Daktari Raymond Omolo katika msasa wa hali ilivyo na jinsi itakavyoboreshwa kabla ya siku ya siku.
Now we have the high level delegation from the various ministries that have come to do a needs assessment and to agree on how we move forward, because the time is also a challenge. We have a very short time to achieve a lot, and that's why we are here.
Aidha, Daktari Omolo alisema kuwa uga huo ungeanza kukarabatiwa kutoka msingi ili kuunda jengo la kipekee na la kujivunia kitaifa, mbali na kuchangia msisimko wa mchezo katika kaunti hiyo.
We're going to be doing a stadium from scratch, and that means a lot of work. We are looking at a stadium that can seat at least 20,000 people, a stadium that can accommodate up to 5,000 cars. So it's going to be a lot of work.
Uga wenyewe unatarajiwa kuwa muda zaidi ya watu 20,000, mbali na kuwa na sehemu ya kuegesha magari, hayo yote yakitarajiwa kutamatika kabla tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu.
And this shows the level of interactions and the relationship between the two levels of government, the national government and the county government. And we are going to work hand in hand to ensure that this is delivered on time, but also to address all the other challenges that we will come across as we work on this process, but also everything else around governance and around service to the people.
Katibu Omolo alitaja mradi huo kama uliozaliwa na ushirikiano bora katika nyanja hizo mbili za uongozi ya kaunti na serikali kuu.
Here we will have a lot of job opportunities, which is something that our young people requires. We are hoping to harness every single job that our young people can do and our people in Embu can do.
Mbunge wa eneo bunge la Manyatta Gitonga Mukunji alitaka wakazi wa eneo bunge hilo kupata kipaumbele katika takriban kazi 5,000 zitakazoibuka katika mradi huo, huku akiwarai vijana kujitokeza mbiu ya mgambo ikilia. Rais William Ruto alitangaza katika sherehe za Jamhuri mwaka jana kuwa Embu ingekuwa mwenyeji wa hafla za Madaraka, kauli mbiu yake ikiwa afya kwa wote, baada yake kutangaza kuwa kando na siasa, kipaumbele kingeelekezwa kwa hatua za kimaendeleo katika sherehe za kitaifa. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.